Hata ukimwi kama unayo katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu, karibu kijana. Karibu mwingine. Njoo na mama. Si mlikuja mzungumza watu. Sasa sasa mkinikaa nyuma, mimi ndo natoa ushuhuda. Karibu. Tunaitwa nani? Tumetoka wapi? Kwani tuko hapa?
Naitwa Dorothea Silasi kutoka Kibaoni. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuja na mwanangu alikuwa anaumwa na hali mbaya mno. Nilipofika huku, Mungu kwa kweli ametenda muujiza. Nilipofika hapa, kuna mwanangu hapa anaitwa Edina, siko wapi, asimame wamuone. Ndiye aliniambia kwamba uje huku kuna nabii Elia Joshua anaombea watu wanapona. Sasa uje uangalie hili tatizo la huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa anaumwa vibaya mno, alikuwa na kiulimi kimeota huku, kimepanda juu ya ulimi hivi, kinatoka huku chini kinalala juu ya ulimi. Basi sasa na maumivu makali kifuani, nikajifikia sasa nifanye nini? Ameugua kwa miezi miwili kabisa mizima, ninahangaika naye nahangaika naye, mwisho wake hivyo niambia hivyo, nikasema sasa nauli nitaitoa wapi? Siku ya Jumatano hali ikawa mbaya kabisa, ikaonekana niende kuomba angalau nauli kwa watu ambao wanayenijua, angalau ni rafiki zangu. Nikaenda kuomba hela senta hapo Kibaoni, nikaenda nikaomba. Nilivyoenda kwa mtu mmoja akanipa 3,000, mwingine akanipa nyingine hela, nikawa nimefika, nikapanda gari nikaja huku. Kwa hiyo kesho yake nikamfikisha hapa. Mungu kwa kweli ametenda muujiza, nilikuwa sijui kama naweza kusimama hivi. Namshukuru Mungu, mpe utukufu ni wa kwake.
Amen. Hebu ulipofika hapa sasa, walipokuleta, hebu tuambie ilikuwaje? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Geoffrey Felix.
Hebu tushuhudie ilivyokuwa
Mimi kwa kweli nilipokuwa nyumbani kula haikuwa shida.
hapa ulipofika hapa sasa.
Nilipofika hapa nilisikia kama kitu kinapasuka huku kifuani. Nikasikia kama maji yamemwagika kifuani.
Yaani wakati uko hapa ulisikia kitu kinapasuka ndani.
Yaani nilipofika hapa kabla ya kuanza ibada, nilipokuwa nimekaa ndani nilisikia kitu kinapasuka ndani.
Tangu hapo ukapona.
Ndio.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na wewe utapona katika jina la Yesu.